سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Kutoka Mimbarini, kipindi ambacho kinakufanya wewe mpenzi mtazamaji kuelewa mambo gani yamezungumzwa katika misikiti tofauti tofauti. Na kawaida tunakuwa na khutba tatu ama nne ambazo zimetufikia kwa njia ya ilam jadida, ama vile vile tunaweza kusema social media, ambapo tunazipata khutba kama hizi. Tunakuja hapa tunachambua dondoo fulani katika khutba kama ile na tunaijadili. Na vile vile wewe pia mpenzi mtazamaji unaweza ukatuma ujumbe wako ama rafa yako kupitia WhatsApp namba ambayo itakuwa inapita hapo kwenye runinga yako ama hapo chini kwenye mstari kuna namba zetu za WhatsApp, unaweza kutueleza uliswalia wapi na khatibu ama imam jana alizungumzia mada gani. Ni jambo muhimu, na vile vile utaweza kutuma ujumbe katika mambo ambayo tunayazungumzia. Je, ni mchango gani wako ambao unao katika masala mazima ya khutba ambayo tutaweza kuzisikiliza? Ninaye hapa studioni mwingine mgeni wetu ambaye kawaida ndio ambaye anatoa taalika katika khutba kama hizi, si mwingine bali ni Sheikh Omar Ishaq. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku nyingi sana bana.
Umepotea sana.
Karibu sana katika kipindi. Pengine mpate nafasi ya mkuu watazamaji wetu kabla tujaendelea na kipindi chetu Sheikh.
Shukran. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia tena kwenye wiki nyingine kukutana tena katika kukumbushana yale ambayo kwamba tuyajua na kufahamishana yale ambayo kwamba tunayafahamu hivyo hivyo. Isipokuwa katika barnamiji yetu hii ni kuambiana na kukumbushana wapi umeswalia na khatibu amezungumza nini na una mchango gani kutueleza katika yale uliyosikia au faida uliyopata, ili na sisi tufaidike uliopata wewe na wewe ufaidike ambao kwamba tutakuelezea haya katika studio yetu.
Naam, shukran sana Sheikh Omar kwa ufafanuzi wako zaidi.
Shukran.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka kipindi hewani ni Kutoka Mimbarini, ambapo tunasikiliza dondoo ama sehemu tofauti tofauti katika khutba, alafu tunakuja kuzichambua humu ndani ya studio zetu. Moja kwa moja twende jijini Mombasa tukamsikilize kwa mara ya kwanza kutoka kipindi hiki Sheikh Bahero, wanamfahamu kule watu wa Kisauni, Mombasa mzima pia na nadhani Tanzania pia mnamfahamu Sheikh Bahero. Tumsikilize, jana alikuwa na khutba yake Magongo kule, tumsikilize alizungumzia nini, kisha tutarudi kwa ajili ya kuichambua na kusoma message zako ambazo utakuwa umetuma.
Kwa aya tukufu ya Qur'ani kwenye Suratul Hashri aya ya 10, ambao aya hii imekuja kwa mfumo wa maombi. Rabbana ghfir lana, ewe Mola wetu mlezi tughufirie sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, waghufirie na ndugu zetu ambao walitutangulia sisi kiimani, ambao ni wema waliotutangulia masahaba. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu kuwa na chuki na wale walioamini. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka raufur rahim, hakika yako wewe ni mpole tena wewe ni rahim. Kwa aya tukufu hii ambayo imekuja kwa mfumo wa maombi, Hasanul Basri asema ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina, ndugu zetu wapendeza zaidi kwetu kuliko jamaa zetu, wa auladina, hata kuliko watoto wetu. Kwa nini? Lianna ahlina, kwa sababu jamaa zetu, yudhakiruna dunia, wanatukumbusha sisi dunia, wa ikhwanuna, na ndugu zetu, yudhakiruna al-akhirah, wanatukumbusha sisi akhira. Haya ni maneno ya Hasan al-Basri yaliyoko katika Qutul Qulub li Abi Talib al-Makki, volume ya pili, safa 317. Baadhi al-hukama, Baadhi alhukama wasema tena, mahukama hawa ni baadhi alhukamai min as-salafi, baadhi ya wenye hekima katika wema waliotutangulia. Sikiza maneno yao. Ashiru nnasa muasharatan, tangamaneni na watu tangamano. In ghibtum hanau, ikiwa mutaghibu mutakosekana, wao watakuwa na huruma na imani, wahurumia nyinyi. Wa imittum bakau alaikum, na ikiwa mutakufa basi watawalilia. Tangamaneni na watu kwa namna hiyo. Na Alqama naye akasema, ishab man suhbatuhu zanak, rafikana kuwa na rafiki yule ambaye urafiki wako utakupamba wewe. Wa in asabatka khasasatun anak, na ukifikiwa na haja atakupa msaada. Wa in qulta saddada maqalak, na ukizungumza ukisema atafanya mazuri maneno yako. Wa in raa minka hasanatan addaha, na akiona kwako mema atayahisabu kwamba kuwa mema. Haya ni maneno mema ya wema waliotutangulia, na sisi tuwaiga wao. Sikilizeni hayo maneno. Na ukiona wema kwa ule uliorafikana naye, basi addaha, ayahisabu pia katika mema. Wa imbadat minka thalmatan saddaha, ikidhihiri kwako jambo ovu, jambo la hasara ama mpasuko yoyote ukidhihiri kwako, saddaha, basi huziba ule mpasuko. Ndio masalafia tabia yao. Wa in sa'altahu a'taka, ukimuomba anakupa. Wa in nazalat bika muhimmatun wasaka, ukishukiwa na jambo lolote muhimu, wasaka, basi hukupa msaada. Wa adnahum man la ta'tika minhu albawaiqu, na alo chini zaidi wao wale ambao wako chini zaidi, basi ni yule ambaye hutafikiwa na shari kutoka kwake. Wala takhtalif alayka minhu taraif, wala hakuna ncha yoyote apembe zote ambazo utapata tofauti kwake. Maneno ya masalafia. Waqad dhakara alulama, maulama pia umetaja fi man tuthiru suhbatahu, kwa yule ambaye wewe unamchanguliza kwa urafiki wako, watakiwa unchangulize nani katika urafiki? Wa mahabbatahu, na mapenzi, yule utakayemchanguliza kimapenzi. Akataja mambo matano, ulama wakataja mambo matano. An yakuna aqilan, ule unayerafikana na yeye awe ni mwenye akili. Hasana alkhuluqi, awe tabia yake ni nzuri. Ghaira fasiqin, si fasik mwenye kutoka katika twaa. Wala mubtadi'in, wala asiwe mtu wa bid'a. Wala harisan ala dunya, wala asiwe ni mtu mwenye pupa la dunia. Rafikana na watu kama hao. Ndipo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema haya, fala tashab akhal jahli wa iyyaka wa iyyahu, usirafikane kabisa na mtu mjinga na kutahadharisha wewe na yeye. Usirafikane na mtu mjinga. Tayib. Fakam min jahilin arda haliman hina akhahu, ni wajinga wangapi walowapoteza werevu wenye elimu zao, hina akhahu, wakati mwerevu alipofanya urafiki na mjinga. Yuqasu almar'u bilmar'i idha almar'u mashahu. Sikia maneno, siku zote hupimwa mtu kwa mtu iwapo mtu utatembea na yeye. Ule unayetembea na wewe ndio watu watatukua vipimo kwako. Ukitembea na mtu ni mraibu, hatimaye utakuwa mraibu. Ukitembea na rafiki mtu wa gati, hatimaye utakula gati. Ukitembea na watu wa mnazi na mikoma, hatimaye utakunwa minazi na mikoma. Maneno makulu, walishei ala shei maqayisun wa ashbahu, Na kitu kwa kitu pana vipimo na pana kufananishwa. Walilqalbi ala alqalbi dalilun hina yalqahu, na moyo kwa moyo huwa ni dalili wakati anapopambana. Kwa hivyo siku zote aangaliwa unayerafikana na yeye.
Naam. Asema Sheikh, siku zote angalia yule unayerafikiana naye ama unayesuhubiana naye. Naam, huyo alikuwa kuna Sheikh Ali Bahero akizungumzia swala zima la urafiki. Sheikh Omar, swala zima la urafiki ni swala ambalo ni nyeti sana na linazungumzwa kila mara, kwa sababu vijana wengi wameweza kupotea kwa sababu ya hili tatizo la kuchagua marafiki. Dini watu wengi wameshindwa kuielewa kwa sababu ya hii usuhuba huu. Yaani imekuwa mambo mingi yamekuwa mabovu kwa sababu ya huu usuhuba. Akataja mambo matano ambayo maulama wameweza kuyataja kama nitakumbuka. Akasema jambo la kwanza, awe ni mtu ambaye anataa, husnul khuluq, na si mtu wa bid'a, ni mtu ambaye ametaja vitu vingi nadhani, lakini ametaja vitu ambavyo zile tools ambazo unaweza kuzichukua ili umfanye mtu ni rafiki yako. Kwa hivyo utakuta marafiki wa kwanza wanapatana kwenye malengo, yani malengo yakiwa wanaendana tayari ya watu wanakwenda wanasuhubiana, na ndio maana utakuta watu wengi wameweza kujaribu miadarati kwa sababu ya masala ya marafiki. Hivi sisi ili tumchague rafiki mzuri, kwa sababu hii yote tunahitaji mtu ambaye atatushika mkono atuingize msikitini, tunahitaji mtu ambaye atatushika mkono, yani wanasema mkono kwa mkono hadi peponi, yani ukikosea nakwambia bwana shekhe, hivi ndio rafiki mzuri huo ambaye tunayemjua. Lakini bado tunashindwa sisi katika kuchagua rafiki. Hivi huu rafiki sisi tunaweza tukamchagua vipi? Ama mtu akusubiana naye au utampata vipi useme sasa huyu nataka awe rafiki yangu mimi?
Tayeb, hilo ni jambo lepesi kwa anayetaka kufahamu na anayetaka kumchagua ni yupi rafiki wa kuishi naye katika maisha yetu ya dunia, kwa sababu kila mmoja amjua rafiki mzuri ni upi na rafiki muovu ni upi. Hata yule ambaye kwamba ni muovu ajijue ni muovu, atakwambia bana, usirafikiane na mimi bana, nitakupoteza. Wewe ni mtu aina kadhaa kadhaa kadhaa, wewe ni mtu wa Mungu bana, wewe wafaa uniongoze mimi bana, mbona ufanye mambo kama haya? Kwa sababu ajijua. Shetani mwenyewe ajijua kwamba ni muovu, japokuwa amechukua bendera ya kupoteza watu, lakini ajijua kwa ni muovu, na ni bora mtu ajijue kuliko yule ambaye hajijui.
Subhanallah.
Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, kuna hadithi mbili. Kwenye hadithi ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tusahib illa mu'minan wala yakul ta'amaka illa taqi, usisuhubiane usirafikiane isipokuwa mtu mu'min, mtu mwenye imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Mtume, kutii maamrisho ya Allah na kutii maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Mu'min ni yule ambaye kwamba ukikosea anakukumbusha.
Ndio.
Mu'min ni yule ambaye kwamba anakulekeza katika njia ya sawa na njia ya kheri. Mu'min ni yule ambaye kwamba anakulekeza anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala na anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye mu'min. La tusahib illa mu'minan, usirafikiane isipokuwa wamjua huyu mtu ni mu'min. Akisikia nida haraka na kukumbusha swala tayari, twende tukaswali. Akikuona kwenye maovu, ndugu yangu, tahadhar, hilo ni ovu, utakupeleka mahali pabaya, ima atakupeleka wewe katika jela ama atakupeleka katika suul khatima, uingie motoni. Huyo ndiye mtu mwema, hakuachi ufanye mambo ya kiholela holela, mambo yasomridhisha Mungu, kisha akwambia a, kila mmoja na daftari lake. Manake tuna msemo huo sisi, kila mmoja na daftari lake.
Kabisa.
Amesahau kwamba dini ni nasaha, na sisi ndio wenye kunasihiana hapa duniani. Hashuki malaika kunasihi wewe, wala hakuna mtume atakuja kunasihi wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha dini hii kwetu sisi, akatuambia balighu anni walau aya, nifikisheni mimi japokuwa aya moja. Ukikosea nitakwambia qala Allahu qala Rasul. Ukikosea nitakwambia hapo umekosea, hapo umepatia, endelea, umekosea, achana nayo. Huu ndio Uislamu, na huu ndio Muislamu anatakiwa kwake yeye mwenyewe binafsi ajikumbushe, kisha na kwa rafiki yake, kwa ndugu yake na kwa jamaa yake awe hivyo hivyo,
Swali langu Sheikh, katika swala hili umesema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amesema tusifanye urafiki isipokuwa na mtu mu'min.
na mtu mu'min. Tayib,
Kuna huu msemo ya kwamba kivipi mimi ni rafiki ambaye mimi sistafidi naye?
Na vijana wanaotumia huu msemo kwa kumaanisha istifada ya kidunia.
Naam. Ya kidunia. Tayib.
Yani kivipi? Yani rafiki mimi ndo mimi, yeye astafid kwangu mimi na mimi sistafid kwake, yani katika upande wa kidunia. Yani kama mimi nina kazi, siwezi kuchagua rafiki isipokuwa ambaye ana kazi tena ambayo ni ya juu zaidi, ili kidogo na mimi anishike mkono nipeleke pale juu. Ndio mikiasa ambao vijana wanaitumia sasa hivi, tena wanaiita connection.
Tayib.
Bana wewe jipendekeze pale, ndio mambo yako mazuri eh.
Fanya connection.
Bana wataka kupata wadhifa fulani, unamshika kamama yule, kama ni bosi ama ni HR wenyewe unamuita, unakwenda naye tu kokote unakokwenda, unakwenda naye.
Tayib.
Kwa sababu gani? Unataka kufikisha mahali fulani, yani lazima uwe na hiyo connection hiyo, na wewe ndio urafiki wa siku hizi. Hakuna urafiki wa kudumu, wenyewe wanasema hamna. Tukishamaliza akishapata kazi, namuhitaji tena kazi gani rafiki kama huyu? Je, kuna ubaya mimi nikiwa nitaangalia rafiki kwa ajili ya manufaa yangu mwenyewe ya kidunia? Kama ni dini, mimi nitajaribu kufuata dini kadri ninavyojua, lakini katika upande wa rafiki nitaangalia ambaye ana manufaa kwangu mimi katika upande wa kidunia bidhabt.
Tayib. Ikiwa ni rafiki wa aina hiyo, hatakupotoza katika ibada zako, katika mambo yako ya dini yako, hatakupotoza, bila shaka hakuna ubaya. Lakini ikiwa ni rafiki ambao kwamba malengo yako ni ya dunia, yani umemfanya yule mtu bosi wako tawadhuan kwake yeye, atakalokuambia mpaka kupotoza katika dini yako na katika mwelekeo wako, hapo hutofaa kuambatana naye. Hapo hutofaa kuambatana naye, kwa sababu siku zote maskini huendana na maskini, siku zote, na tajiri huendana na tajiri. Hiyo ndio kawaida.
Ndio,
Lakini ikiwa wewe lengo lako ni kuambatana na tajiri kwa maslahi yako ya kidunia, bila shaka uangalie huu tajiri atakupeleka wapi.
ndio,
Ikiwa atakupeleka katika sehemu kwamba atakupoteza, rudi nyuma, rudi nyuma, uangalie maisha yako yatakuwaje baada ya hapo. Lakini ikiwa huyu tajiri naye ni mwelewa, ni Muislamu, mwenye dini, mwenye tabia, bila shaka hakuna tatizo, utaenda kwake, utanufaika katika maisha yako ya dunia ili akusaidie katika maisha yako ya akhera na asikupotoze katika mwelekeo wako na harakati zako.
hamna tatizo. Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, alikuwa na Sheikh Ali Bahero akizungumzia swala zima la usuhuba ama swala zima la urafiki, na akaleta akwal nyingi kutoka kwa mtume mpaka kutoka kwenye aya kwa mtume mpaka kwenye akwal za salafu salih, Allah awajaze khairi wema waliopita. Moja kwa moja twende katika jijini kule Tanga, Tanzania, tukamsikilize Sheikh Salim Kahtani. Jana pia naye alikuwa na khutba, tumsikilize alizungumza nini, kisha turudi kwa ajili ya kuichambua khutba ama hicho kipande ambacho tutakisikiliza.
Matendo mabaya yana athari kubwa sana. Jambo la mwanzo inakuwa ni ladha ya kupita, alafu baadaye kunafuata maumivu hapa duniani na maumivu ya kudumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini amalu salih yanakufanya watu wema, kila ukiwa mwovu wanakuwa mbali na wewe. Wallahi, kimaumbile tu, kimaumbile tu, yaani hata ukijiingiza ingiza wakuta watu hawataki urafiki na wewe. Kasema haya Abdullah ibn Abbas, anasema akiingia mtu munafiki, basi kama kuna waumini watupu msikitini atakaa, mwisho atatoka, kwa sababu hajapata mwenzake wala hawajui, lakini kimaumbile tunasikia kero. Na kama kuna mnafiki mmoja watakwenda kukaa pamoja na mja mwema. Akiingia msikiti umejaa waja wema, wamejaa wanafiki watupu, akiingia atakaa, hata kama kwa mambo ya kheri atatoka, kwa sababu yani anajihisi kero. Na kama kuna muumini mmoja atamjua alipo, atakaa pamoja. Mwenyezi Mungu amejalia nufusa inna nufusa juludu mujannada fama taarafa minha italaf wama tanakara minha ikhtalafa. Islam, tuna haja kubwa sana tangu ukiamka mpaka ukilala. Wallahi, mradi wako ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mara nyingi sana kuna baadhi ya vitu vikikupata, shetani akupelekea risala kwamba ili ujiliwaze, fanya hivi, akupeleka katika risala, katika ujumbe mmoja. Na hizi zimewachukua watu wengi. Mtu akipata umaskini, mwingine akipata maradhi, mwingine akipata kadha, huwa atafuta sehemu ya kujiliwaza, aingie sehemu ambayo ni chafu. Akimaliza tu zile zilizokuwa alizokuwa nazo na nyingine za uchafu aliyomkosea Mwenyezi Mungu, unakuwa umetawala katika nafsi yako. Islam amalu salih ni jambo ambalo mwanadamu Awe nalo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Atakiacha utajo wa Allah, maana akafanya mambo machafu, basi Allah atampa maisha ya dhiki, na baada ya hapo Allah atamfufua siku ya Kiyama akiwa kipofu, ukiwa katika hali ngumu, alafu afufuliwa eneo ambalo takiwa aone, alafu aone. Hii ni moja katika sehemu kubwa ambayo mwanadamu atapata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, amalu salih ina mwanga. Amalu salih unayoifanya ina mwanga. Itakurudia tu, wallahi itakurudia. Na mwanachuoni mmoja kwenye kitabu chake cha Nunia al-Qahtani kaandika mwisho akasema hivi: Rabbi law alimu qabiha sarirati la basalamu alayya man yalqani, Mola wangu, lau kama viumbe wako wangejua yale mambo ninayofanya siri, usingenisalimia mimi, lakini Mwenyezi Mungu kanistiri mpaka nikipita kwa watu wanasalimia kwa bashasha. Hizi beti alipokuwa kaziandika, wallahi ukizisoma kwa utulivu utaona kama ilikuwa anamwaga machozi au anatubia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukanifanya napendwa na viumbe, lakini leo kama wangejua matendo yangu ungefanya wote kwa wananichukia. Lakini Mwenyezi Mungu atustiri. Stara ya Allah, ndugu yangu Muislamu, ikifikia muda Allah atakufedhesha. Wallahi atakufedhesha. Tuna kauli tumezoea kusema kwamba za mwizi zake ni 40. Bi maana Mwenyezi Mungu anamstiri mja wake, amstiri, akustiri mpaka 40. Ana wewe tu. Hii mpaka kuzungumzia huu msemo wa Kiswahili sio bure, isipokuwa watu wameona stara ya Allah akakusiri mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka zafika 40. Mwenyezi Mungu na wewe, bali Allah anaweza akakustiri mpaka siku ya Kiyama. Lakini ogopa, inawezekana Allah akaja kukufichua ndani ya siku chache. Tubia kwa Mola wako, rejea kwa Mola wako mapema kabla Mwenyezi Mungu hajakuchukua na kabla matendo yako maovu hayajafichuka kwa watu, na itakuwa ina athari kubwa katika nafsi yako.
Naam. Huyo alikuwa ni Sheikh Salim Kahtan akizungumzia swala zima la athari ya amali ambazo tunazifanya sisi, na kuna beti ambao wameitumia Sheikh Omar. Sheikh Salim Kahtan anasema mmoja katika maulama ameandika katika kitabu chake ya kwanza, anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema lau watu wangekuwa wanajua ninayoyafanya mimi katika siri, basi hakuna hata mmoja ambaye angeweza kunisalimia, lakini kwa vile umenistiri watu wananisalimia kwa bashasha. Tunaye Sheikh Salim Kahtan katika simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, doktor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Allah inamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah, tunafurahi kuwa uko mzuri na siha na afya. Kwanza kabisa nikushukuru kwa mada ambayo ni mzuri sana ambayo umeizungumzia jana, athari za amali tunazozifanya, mada ambayo ni mzuri na yenye kusisimua sana.
Ndio.
Allah kujaze kheri katika hilo.
Amin, amin, shukran, shukran, shukran.
Sheikh, kwanza kabisa katika hutuba yako, maanake sisi tumechukua kipande kidogo ambacho ulikuwa unazungumzia. Umezungumzia swala zima la kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatustiri, na ukazungumzia ya kwamba kuna baadhi ya wakati unaweza ukafanya jambo baya ukalifanya ukalifanya ukalifanya, watu wakawa hawajui, lakini Allah anakustiri mara ghafla, mpaka ukasema huu msemo wa siku za mwizi ni 40 inakuja kwa sababu hii, yani Allah anakustiri kisha baadaye anakuja anaifungua hii stara, watu wanajua yale unayoyafanya.
Ndio.
Swali langu kwako Sheikh Salim Kahtan, tumekuta kuwa watu wabaya ama watu waovu wanafanya mambo mingi kwa kujificha, bali watu hawajui,
Naam. Naam. Naam.
lakini mtu mwema ama mtu ambaye ameshika dini akiteleza kidogo tu inakuwa ni rahisi sana, na inakuwa inachukua paka jamii, inakuwa jamani, angalia Sheikh fulani amefanya hivi, ama jamani, kwa nini wa hivi? Kwa nini mtu muovu anakuwa mambo yake wala watu hawashughulikii kwanza? Pili, pia ile yani kujificha kwake inakuwa na natija, lakini mtu mwema anaweza akafanya jambo yani dogo tu, ni mtu mwema kila siku anamwabudu Allah subhanahu, yuko kwenye taa, lakini akafeli kidogo tu, ikawa sasa jamii nzima inakuwa inaweza ikamulika mtu kama huyu.
Naam. Naam.
Je, hili unaweza kutuambia ni kwa sababu gani Sheikh?
Naam. Asante. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata fursa kuweza kuruka kipande hicho katika khutba.
Na pia niwashukuru ndugu zangu katika Africa TV Swahili ambao wamekuwa ni hodari wa kuweza kuchukua maeneo nyeti katika hutuba. Ala kulli hal, mara nyingi sana waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni waja wema, kwanza napenda kuzungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala hamfedheheshi mja wake mwema.
Shukran. Ndio.
Ukiwa mwema na ukiwa unamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kutokana na huruma zake, basi Allah hamfedheheshi mja wake mwema. Na inna Allaha la yusallitu awliyaahu, Mwenyezi Mungu hawasaliti waja wake wema na makosa mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini katika upande wa binadamu ili ni jambo la kimaumbile, yani kwa sababu wewe ni mwema, tunasema katika lugha ya leo wewe ni star, wewe ni mtu ambaye watu wanakuiga. Kutokea jambo ambalo umelifanya lazima liwe kubwa. Anaangalia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu Maryam alipoonekana amekuja na mtoto, jamii ilipomtazama, qalu ya ukhta Harun, ewe dada unajifananisha na Harun, ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya, dada unajifananisha na Harun katika wema, baba hakuwa muovu, mama hakuwa muovu, umepata wapi mtoto? Nilikuwa ni sala moja zito kutokana na kwamba yeye vile alipokuwa amejiweka na vile ambaye amejifananisha naye lazima liwe kubwa kiupande wa kimaumbile kwa binadamu. Lakini tu jamii nayo yatakiwa itambulishwe kwamba hao ni binadamu, sio malaika. Naona? Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya matukio fulani kama binadamu yalimtokea, mathalan kuswalisha akasahau, akasema jamani, inni ansa kama tansauna, mimi nasahau kama mnavyosahau nyinyi. Kwa hiyo jamii inatakiwa ifahamishwe kwamba huyu ni binadamu, hata kama ni mcha Mungu, lakini kuna baadhi ya matukio mbalimbali yanawezekana akateleza. Wameteleza watu wakubwa, wameteleza kina Abubakar, wameteleza kina Umar, na mawaqifi yako mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza. Bali ukiangalia aya za Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya aya zinakuja kuja kumuelekeza katika baadhi ya matukio ambayo ni kusema kwamba yametokea kama hali ya kiubinadamu ameyafanya. Qur'ani inakuja kumuelekeza usifanye hivi, fanya hivi, ka kauli ta'ala, ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe mtume, kwa hiyo unaharamisha jambo ambalo Allah kakuhalalishia. Kwa hiyo hili jambo takriban lipo na waja wema ambao waliokaribia kusema kwamba mimi lau kama ingelikuwa madhambi yana harufu mbaya msingeweza kukaa na mimi. Hii ni dalili kwamba mwanadamu hawezi kuwa malaika, hata afanyeje hawezi kuwa malaika.
Okay, sawa.
Kwa hiyo jamii itambue kwamba hawa ni binadamu kama wao, isipokuwa tu na huyu ambaye amechukua sifa nzuri kwamba ni anaigwa, atambue kosa lake likitokeza kwa watu lina athari kubwa sana na lazima lipigiwe ngoma.
Naam, Sheikh Salim Kahtan, hapa hapa katika hotuba yako pia umezungumzia swala zima la watu waovu kuwa mpaka sura saa zingine zinakuwa zinaonesha ile athari ya maovu yao wanaoyafanya mahama wanavyofanya.
Naam. Naam.
Ukatoa mfano ya watu ambao wanatumia miadarati, kitu ambacho hakifai, lakini ukiona sura zao zinakupa ile picha ya kuwa huyu mtu si mtu mzuri, swala kama hili.
Naam. Naam.
Hebu tuelezee kwa undani zaidi hapo ulikuwa unakusudia vipi katika masala sura zile kuwa zinatisha kwa ajili ya maovu ya watu wanavyowafanya?
Mimi wallahi katika jambo ambalo linalonishangaza, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, lau kama anajua yule ambaye ananyoa kichwa chake kabla ya imamu, lau yule anajua yule ambaye ananyoa kichwa chake kabla ya imamu, imamu hajatoka kwenye kurukuu akanyanyuka yeye, au imamu yupo katika sijda yeye akanyanyuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Lau kama anajua chuki za Allah, anakaribia ageuze kichwa chake kuwa cha nguruwe au kuwa cha punda. Hii hadithi mimi naitazama kuangalia, huyu mtu yuko ndani ya ibada, huyu mtu ni mcha Mungu, lakini tu amekwenda kinyume na imamu.
Ndio.
Allah chuki zake amekaribia kumbadilisha sura. Kumbe inaonyesha Allah hubadilisha sura za viumbe watu wakimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi wanaochona imefanya ni dalili kwamba inawezekana Allah akambadilisha kiumbe sura anapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu yuko ndani ya sala, vipi huyu ambaye hayuko kwenye ibada alafu afanya maasi? Sio jambo la ajabu kubadilishwa sura, na mifano twaiona iko wazi, na hadithi hii imekuwa ni dalili ya wazi kabisa kwamba Allah kumbe akichukia humbadilisha mja wake sura, na mwingine Allah akimpenda sura yake anaifanya inakuwa nzuri. Ni watu wangapi ukiangalia sura zao hazina mvuto, lakini kwa sababu ya uchamungu kawa wanapendeza. Anataja katika baadhi ya wanachuoni, ukisoma historia yake na maumbile yake hakuwa mwenye sura ya kumvuto. Ata Mwanachuoni mkubwa wa Makka katika matabi, lakini ule uchamungu wake aliokuwa nao na hasibu Allah hasibuhu, lakini watu walikuwa wanampenda kupitiliza. Lakini anasema lau kama utamtazama hakuna kitu ambacho ni cha aibu isipokuwa utakiona kwenye uso wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamvisha sura ya kupendeza na mvuto kwa watu kwa sababu ya utiifu wake na elimu yake Mwenyezi Mungu aliyokuwa alompa. Wale shekhi wangu pamoja na ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hichi, kwamba Allah akimkasirikia mtu humbadilisha sura na sawasawa, na hasa mtu akidumisha kwenye maasi, Allah anamchukia, na mwisho anakuta kwamba kuna mabadiliko yanayoanza ghafla tu, nayakuta amebadilika. Na hiyo Allah ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haifichiki, na katika ulimwengu wa kushuhudia tunayaona hayo.
Naam, shukran sana Sheikh Salim Qahtani kwa mchango wako. Allah kujaze kheri sana sana. Tutaonana katika Ijumaa ijayo biidhnillah insha Allah.
Amin. Jazakallahu khairan. Shukran, shukran, shukran.
Afwan. Naam, Sheikh Omar.
Naam, ustaz.
Sheikh Salim Qahtani ameongea athari za amali tunazozifanya na akatoa na katika masala ya sura kuwa mbovu ikiwa kubadilika.
Tayeb. Badilika.
Na unaweza ukawa wewe si handsome kama watu wanavyoita hiyo, kama ukawa si handsome, lakini kwa zile ibada zako Allah akakuwekea nuru, ukawa wewe unapendeza tu. Unaweza ukawa bilaks, ukawa wewe unajiita handsome kama unavyojiita, lakini kwa vile mali zako ukawa huonekani ile nuru Allah kama anaiziba hivi, watu wanakuona mtu wa kawaida tu, wala una lolote, mama unavyojipamba, mama unavyofanya kile unachokifanya. Kwa hivyo kwa kifupi, Sheikh Salim Qahtani katika hotuba yake alikuwa anazungumzia athari inaonekana, na akasema kuna wengine athari zinaonekana na Allah, zingine Allah anatustiri katika madhambi tunayofanya, na mengine masala mazima ya kuwa watu tunapata shida katika swala zima hili la kufanya madhambi. Ni swala ambalo lipo. Tutakuja tuizungumzie swala hii, tutaunganisha na khutba ambayo tutaisikiliza inayofuata. Twende moja kwa moja kwenye khutba ya tatu na ya mwisho, khutba jijini Mombasa kule tukamsikiliza Sheikh Omar Abubakar. Jana alikuwa na khutba yake, tumsikilize alizungumza nini, kisha tutakuja hapa kwa ajili ya kuizungumzia khutba kama hiyo.
Mahangaiko yapo sana, lakini wanadamu kwa sababu wana nyadhifa na vyeo na uwezo na nguvu, potelea mbali, wanawakanyaga wanyonge bila huruma kabisa kuweka. Lakini wanasahau kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, hakika ya dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Ahbabi alkiram, hivi sasa ni enzi ambazo kwamba wahitaji katika jamii wanatumika kama vitega uchumi, na wala sio ni aya, ndio hali halisi ilivyo. Taasisi nyingi za mayatima yenye nembo za Uislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sio zote, bal hatupasi kuzikashifu, lakini wako watu wenye nia mbaya na mayatima hawa wanawatumia kama kitega uchumi kujinufaisha wao. Kisha wanasema ulimwengu wa sasa bila akili huwezi jiendeleza wewe. Kwa hiyo akili ni kula nyama, ni kula mali ya mayatima. Wanasema nini bana? Siku hizi bila kula mali utakwenda wapi wewe? Karne za masahaba ziko wapi bwana? Namna gani wewe? Kwani umuoni fulani anaendesha Lexus siku hizi? Kapiga dili yule. Sasa ili upige dili pia wewe ni mpaka watumie mayatima hawa kujinufaisha. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Allah subhanahu anaweka wazi kabisa, anasema innal ladhina, hakika ya wale ambao kwamba yakuluna, wanakula amwala al-yatama, mali ya mayatima, dhulma, kwa njia ya dhuluma, innama yakuluna fi butunihim nara, bila shaka wanaingiza matumboni mwao moto, wasayaslawna sa'ira, na ndipo pahala ambapo kwamba watatokomezwa, waniadhu billahi min dhalika. Ya ahbabi alkiram, enzi zetu hizi ni enzi ambazo kwamba wanadamu hawaogopi tena. Ni zama ambazo kwamba Waislamu kula riba jambo la kawaida. Riba ni nyongeza inayopatikaniwa kwa njia ya kutomwaga jasho.
Lakini wanakwambia siku hizi bila kuchukua mkopo benki hauwezi kujenga. Wanasema siku hizi ili ufanye biashara yako iende kwa kasi kupitia mshahara wako ni lazima uchukue mkopo wenye riba. Hii riba ni halali kisasa, hii ni biashara tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu anamwambia yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu anaiondoshea baraka, anaiondoshea rahma, anaiondoshea mazuri riba, na anabariki na ananyunyizia rahma sadaqa. Wanasema hapana, tumia ujana wako vizuri, kwani uzee hauko mbali. Ewe mzee, tumia uzee wako vyema, kwani umauti hauko mbali, kwani uhai wa ulimwengu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Kahfi aya ya 45, wadhrib lahum mathalan mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa faghtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wadhrib lahum, wapigie mfano hao. Mfano gani? Mathala alhayati dunya, mfano wa uhai wa dunia. Kama anzalnahu minas samaa, ni mfano wa maji yateremkayo kutoka tunayateremsha kutoka mbinguni. Faghtalata bihi nabatul ardhi, yakachipuza kwenye ardhi hii, mbegu ikamea kuwa mti, mti ukatoa mashina na vitagaa. Kisha baada ya kutoa na majani, majani yakakauka, akawa ni yenye kuanguka. Wakana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na tangia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mkadirifu wa kila kitu. Ndugu wapendwa, hakuna mtu ambaye kwamba amebahatika zaidi ya yule Muislamu ambaye kwamba atakuwa katika zama hizi, achilia mbali ya kuwa dini ni sambamba na kushika kaa la moto, lakini kwa juhudi yake yeye na kujitetea nafsi yake na kujitakia mema mbele ya Mola wake, akawa yuko sambamba na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, anapiga vita vikali kadiri ya uwezo wake maasi yote ambayo kwamba kamwe yamekatazwa na hayana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi alkiram, ni enzi za fitna hizi, lakini fursa tunayo, na ukubwa wote wa madhambi ya mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu anasamehe, na ugumu wote wa maisha ya mtu Allah Subhanahu analainisha. Hivyo basi mimi nawe turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Naam. Huyo alikuwa kuna Sheikh Omar ambaye tunaweza kuwa naye kwenye simu muda wote kuanzia sasa, akizungumzia swala zima la masala ya fursa ambazo tuko nazo, na naashiriwa kuwa tunaye Sheikh Omar Abubakar kwenye simu. Sheikh Omar, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, niko vyema, sijui nani studioni.
Sisi tuko salama alhamdulillah, na tunakupata vyema kabisa. Kwanza kabisa mashallah, unwani ilikuwa mzuri katika pahala pake kabisa. Khutba ilikuwa nzuri ikielezea masala mbalimbali yanayohusu kijamii, na tumeweza kuchukua swala zima ambalo umelikemea, swala zima la watu kula mali ya mayatima, na tukachukua pia swala zima la riba. Haya mambo mawili na ukazungumzia kuwa watu siku hizi wana ule msemo ya kuwa bila dili, bila kufanya jambo kama hili la haramu, basi inakuwa ni nadra kupata ule utajiri ama maisha mazuri hapa duniani. Haya ni maneno ambayo vijana ama watu wameweza kuyazoea sana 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 katika swala hili. Pengine kwa dakika chache ambazo tunazo katika swala zima la riba ambalo ndo gonjwa kubwa ambalo tunalo sisi kama Waislamu, swala zima la mikopo, kwa sababu siku hizi kila mtu ambaye anataka kujiendeleza anasema mshahara wangu hautoshi mpaka nichukue mkopo, alafu nitalipa kidogo kidogo, ima nitanunua gari, ima nitajenga nyumba na masala kama haya. Alafu ukiwauliza mbona unakwenda kwenye benki za riba, kwanza ni mawili, wanakwambia ndio benki ambazo zinatoa pesa kirahisi Na pili, anakuambia tukienda benki ambazo hazina riba tunapata tabu katika swala hili. Kwa hivyo hatuna budi isipokuwa sisi tutakuwa ni wenye kula riba, na Allah anajua ya kwamba sisi tunajitahidi kutafuta sehemu nzuri, lakini tunakosa. Inakuwa sehemu pekee ya kupata loan kama hii ama mkopo kama huu ni ila uende sehemu ambayo utapata riba. Hata kwenye simu moja kwa moja ukibofya baadhi ya namba tunapata mkopo ambao unaweza ukakusailishia mambo yako, basi utauregesha na riba. Je, unatoa nasaha gani kwa Waislamu ambao tumekuwa na tabia kama hii ambayo kuwa tunaona hakuna namna nyingine isipokuwa tule riba, tuingie katika janga hili la kula mali ambayo imeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walahu ba'd. Hakika naweza ni janga katika jamii ya Kiislamu sasa, kwa sababu ni mfumo usiokuwa wa Kiislamu ambao kwamba umetangazika kilimwengu na hata kuingia katika majumba ya Waislamu kupitia mitandao na vyombo mbalimbali vya mawasiliano, ili kuwa ni sehemu ya kuwekeza na kupata mali kwa haraka. Lakini tukosa kufahamu ya kwamba swala la riba ni swala ambalo kwamba Muislamu anapaswa ajiweke mbali sambamba na kujiweka mbali na nyaya za stima. Ibn Qudama radhiallahu anhu warda ametefua akatoa adhabu tano ambazo Muislamu anazipata kwa kula riba. Adhabu tano za kilimwengu ambazo kwamba Muislamu anapata kwa kula riba.
Ndio.
Kwa mukhtasari, adhabu ya kwanza, anayekula riba ni sawa na alipagawa kimashetani, mtu mwenye maruhani maruhani, mtu alichanganyikiwa, mtu ambaye kwamba ni mzembe mzembe, mtu aliyekaa tutu asiyejielewa, huyu ni mla riba. Adhabu ya pili ya mla riba huwa Mwenyezi Mungu Subhana anaondosha baraka zake na rahma zake katika maisha ya mla riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Adhabu ya tatu ya mla riba ni mkosefu wa imani. Huyu ni muasi Mungu, anakuwa ni mtu mchafu kimatendo, hata kama akaonekaniwa msafi kimavazi. Ima adhabu ya nne ambayo kwamba anapata mla riba huwa ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Yani Muislamu ambaye kwamba yeye ataamua awe ni mwenye kula riba, basi atambue ya kwamba ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ima hivyo basi, yani ahbabi alkiram, ni kwamba hakuna njia mkato katika maisha, na riba ni haram, na adilla ziko nyingi na maelezo yako mingi, lakini tunaweza kujieleza kiuchumi kama Waislamu pasi na kula riba ama kuchukua mikopo katika benki ambazo kwamba ni dhahiri kuwa ni riba inapatikana. Mfano, kama benki anayechukua pesa benki kwa kila mwezi analipa ada na nyongeza mfano ya 8,000, basi anaweza yeye kwa kila mwezi akajiwekea akiba ya 20,000. Kama anaweza katwa 27,000 kila mwezi, kwa nini kila mwezi asijiwekea akiba ya 20,000? Baada ya miaka 5 ikawa ni pesa toshelezi ya kufanyia mradi. Kwa hiyo hakuna hoja ya Muislamu ya kwamba atajipa ya kwamba huwezi endelea kimaisha ila ni mpaka uingie katika mfumo usiokuwa sahihi na hatimaye kujipata matatani.
Naam, Sheikh Omar, shukran sana. Naashiriwa kuwa dakika zimetupiga chenga, lakini nadhani ujumbe umefika salama kabisa na kuwa tunaweza sisi tukajiendesha kiuchumi bila kutumia ama bila kula ama kujiingiza katika mfumo huu wa riba. Nikushukuru sana kwa mchango wako, Allah akujaze kheri. Tutaonana Ijumaa ijayo biidhnillah inshallah.
Barakallahu fikum.
Naam, shukran sana Sheikh Omar.
Naam.
Naashiriwa kwa muda umekwisha na tuna mambo mengi ya kuzungumza. Swala hili ambalo limeweza kuzungumza swala zima la mwanzo, Sheikh amezungumza swala zima la riba. Mimi nije kwako tu katika swala zima la kula mali ya mayatima. Sheikh amezungumzia kuwa miasasa, kuna miasasa mingi inajifanyia wao wanayoyataka, inaonufanisha wao, kisha alafu wao hawafanyii ile haki wale mayatima.
Najinufaisha. Wema.
Je, unatoa nasaha gani kwa anayetuangalia ambaye analea yatima na hizi miasasa ambazo zinalea mayatima?
Tayeb.
Nadhani maudhui kama hii tumezungumzia sana katika sehemu kama hii. Ni jukumu kubwa na ni jukumu zito ambalo kwamba Muislamu ambaye kwamba amechukua jukumu kama hili kuwalea mayatima. La kwanza, unapomlea yatima, kuwa wewe pindi utakapomlea kisawasawa na vizuri kama vile ambao kwamba sheria inavyokutaka, basi wewe pindi utakapokufa utakuwa sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, kafilul yatim, yule mwenye kumlea yatima, ana wa huwa kahataini fil janna, mimi na yeye tutakuwa sambamba peponi. Mwenye kumlea yatima vizuri, akamwangalia yatima, akamtimizia mahitaji yake, mahitaji kwa upande wa kula, mavazi na upande wa masomo, akamwangalia vizuri, basi siku atakapokufa mtu kama huyu mwenye kumlea yatima, mimi na yeye tutakuwa sambamba kesho peponi. Kinyume cha hapo, Allah subhanahu wa ta'ala ashamwelezea huyu ambaye kwamba atakula mali ya yatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao kwamba wenye kula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, kwa njia ya kuwadhulumu na kuwanyanyasa mayatima, hakika wanaingiza kwenye matumbo yao moto wa Jahannam na watashukia kwenye huo moto.
Naam, shukran sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mema yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Mambo ni mengi ya kuzungumzwa na nadhani mmeweza kufaidika mengi katika hutuba hizi chache ambazo tulikuwa nazo. Tulikuwa na Sheikh Ali Bahero ambaye alizungumzia masala mazima ya kuchagua rafiki, tukampata Sheikh Salim Kahtan akazungumzia athari ya amali unazozifanya zikiwa ni mbaya ama zikiwa ni nzuri, na tukazungumzia kutoka kwa hutuba Sheikh Omar Abubakar masala ya kula mali ya mayatima na vile vile kutumia riba.
Riba.
Kwa hivyo chaguo ni lako mpenzi mtazamaji, dalili ziko wazi. Jiangalie wewe uko katika sehemu gani, rafiki ulionaye ni wa aina gani? Je, ujiulize amali unazozifanya ni amali gani, ni mema ama ni mabaya? Na vile vile ujiangalie, je, wewe ni mtumiaji riba? Je, umewahi kula mali ya mayatima? Nakumbuka katika haya yote ambayo tunayataja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu. Kwa hivyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa hatuna la ziada, ni kuage tukutane Ijumaa ijayo mida kama hii kuanzia saa 8 hadi saa 9 kila Jumamosi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
محمد سيد الكونين والثقلين.
Kwa aya.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.